Wataalamu wa afya kutoka Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa wamepuliza dawa kwenye maeneo ya kata ya Tangasisi na Masiwani kwa lengo la kuua mazalia yanayopelekea mbu pevu wanaosababisha ugonjwa wa homa ya Dengue.
Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuua wale viluilui ambao wamezaliwa kabla hawajawa mbu wapevu. Kuna wakati mwingine utapuliza maeneo ya nje, kwa mfano madimbwi, mitaro, mashimo ya vyoo, mashimo ya maji yaliyotuama, lakini kuna sehemu nyingine ambapo mazalia ya mbu bado yapo. Sisi kama sisi tutakuwa ngumu kuyafikia, lakini wananchi tukisaidiana nao, yale mazalia yote yataisha. Mwisho wa siku tutaondoa ugonjwa wa Dengue, pia tutaondoa ugonjwa wa Malaria.
Baadhi ya wananchi wamezungumzia zoezi hilo huku wakiwa na matumaini makubwa ya kuondokana na ugonjwa huo.
Dawa kama dawa ni lazima inakuwa inachukua nafasi yake, lazima ichukue nafasi yake. Ninaamini takriban kiasi cha hii miezi 3 iliyobaki, nafikiri itakuwa mbu katika maeneo hayo itakuwa nao wameondoka ama kama si kwisha kabisa. Hili ninaliamini kwa sababu ni dawa ambayo ina viwango, ni dawa ambayo imepitishwa kwenye utaratibu wa kisheria.
Nafikiri hili itakuwa ni zuri kwa sababu kile ilivyo hao mbu watakuwa wanaondoka.
Zoezi hilo la upulizwaji wa dawa litahusisha kata zote 24 za Halmashauri ya Jiji la Tanga. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.